Waziri Hassan Ali Joho, waziri wa Blue Economy na Mining, kumtoa Mwaguya mpwani mwenzetu, mimi nafurahi kwa sababu baadhi ya viongozi, tuseme hata ni wote, viongozi wetu ndio mahasidi wetu. Viongozi wetu wanapenda sana kuangalia matumbo yao. Hivi Mwaguya alikuwa chairman wa mambo ya Blue Economy muda gani? Sisi watoto wa Mvita tumesaidika nini na Blue Economy? Wajitokeze vijana wa Kisauni ambao wamesaidika na Blue Economy, ama Changamwe ama Jomvu ama Nyali. Blue Economy yasaidia Likoni peke yake, na pia si wote, sio vijana wa Likoni wote ambao wanasaidika na Blue Economy. Nampa pongezi mimi waziri. Baadhi ya wapwani walalamika, oh, Mwaguya anatolewa. Na atolewe, ana faida gani? Nampa pongezi Hassan Ali Joho. Sasa nakwambia Governor Abdulswamad Sharif Nassir, Blue Economy yako ya wizara yako ya county pia badilisha, toa waziri. Hatujaona faida ya Blue Economy ndani ya Mombasa County. Vijana wetu hawajui hata kama kuna Blue Economy ambayo inasaidia na inafundisha vijana mambo ya Blue Economy. Tafadhali bwana governor, tafadhali twakuomba utakapomregesha huyo waziri, sitaki kumtaja jina, yuajijua, waziri ni mmoja wa Blue Economy County 001, tubadilishie. Hatujaona vijana wa Mvita, wa Likoni, wa Jomvu, Changamwe, Kisauni, Nyali wakisaidika na department ya Blue Economy ya County 001. Tafadhali bwana waziri Hassan Ali Joho, kama waweza kuingia ndani ya hii county, njoo ufanye reshuffle, acha chama, futa mawaziri, waziri na chief officer wake na komiti yake hawatusaidii. Haji nguruma, nguruma Haji. Na sisi vijana tujitayarishe na tujipange kuupokea mradi ama usaidizi kutoka kwa Blue Economy. Na niko na uhakika hii video itamfikia Hassan Ali Joho, na uje kwenye ofisi ya wizara ya county uulize, bwana waziri, twakujua Hassan Ali Joho, wewe ni Simba, ukitaka lako walifanya. Ingia ndani ya county hapo, overrule kila kitu, uwaulize vijana wa Mvita wamesaidikana nini, wamepata faida gani na hii department ya Blue Economy. Futa department kama haina maana. Vijana jitayarisheni na mujipange. Mambo mazuri yatakapokuja tuwe tushajipanga, tupate faida. Sahihi hii wizara amepawa mpwani mwenzetu, mambo ya Blue Economy, mambo ya bahari, mambo ya fishing, kila kitu yako hapo ndani. Kwa hivyo tujipange na ma certificate, tujipange na mambo ya lifeguard na mambo mingi sana. Tujipange na mambo ya kusoma pia vile vile.